Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Ndio mwaliko wa kanuni mbiu ya sinodi yetu ya kwanza Jimbo Katoliki Moshi, ambapo tunapaswa kuipokea, kuifanyia kazi na kuitafsiri katika matendo. Ndicho tunachosikia katika somo la kwanza. Nabii Yona kwa kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu anakwenda kwa watu wa Ninawi na anawahubiria kwa maneno mafupi kwamba kwa siku 40 mji huo utateketezwa. Watu wa Ninawi walichukua hatua. Ni hatua gani? Walichukua hatua ya kujirudi kwa njia ya toba. Wakaamua kufunga, na hata habari zilipomfikia mfalme, mfalme naye katika fahari yake akaacha huo ufahari, akavua nguo ile nzuri, akajivika gunia na kuketi kwenye majivu, ishara ya toba na kupiga mbiu kwamba watu wafunge na kutubu, hata wanyama. Kwa kuwa watu walimsadiki, watu wa Ninawi walimsadiki Mungu kwa mahubiri ya Yona, wakachukua hatua ya kumuongokea Mwenyezi Mungu kwa toba. Mungu akawahurumia, Mungu akawasamehe, kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma na ni Mungu mwenye kutoa msamaha. Tuko katika kipindi hiki cha Kwaresma kinachoendelea. Tunaalikwa kufanya kama watu wa Ninawi, kuangalia mapungufu tuliyo nayo na kuchukua hatua ya kutubu na kumuongokea Mwenyezi Mungu, kumgeukia Mwenyezi Mungu. Yako maasi katika maisha yetu ambayo tunapaswa kuyatambua na kuyaacha, kutubu. Kutubu ni kufanya nini? Kwanza kuyatambua makosa yetu, kuona uchungu na huzuni kwamba haya yote tuliyotenda ni machukizo kwake Mwenyezi Mungu aliyetupa zawadi haya maisha haya tuliyo nayo kwa kutuumba kwa sura na mfano wake, watu wenye akili na utashi, tukaacha kutumia akili na utashi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuelekea malimwengu, walimwengu na yule mwovu Ibilisi. Kwa ni kipindi cha kumwongokea Mwenyezi Mungu na kuacha maovu. Hilo muhimu, kuacha maovu na kutembea katika uwepo wake Mwenyezi Mungu na utukufu wake katikati ya maisha yetu. Ni kumzingatia na kumfuata Kristo aliyekuja kutukomboa kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Ndiye tunayemsikia na kumsikiliza. Maandiko matakatifu yanaposomwa, kanisa linavyozungumza na hata dunia inavyozungumza, Yesu anajifunua kwetu kwa yale ambayo yanakinzana na upendo wake. Tunaalikwa kuyazamisha ili utukufu wa Mungu uibuke katika maisha yetu. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuangazie na atuongoze katika safari ya imani, hivyo kwamba kwa kuongoka.
Siku kuterereka,